Karibia mchungaji, nilipata amani. Asubuhi nilifika pale, alitangulia mama yake mzazi. Sijawahi kumuona yule mama ambaye nilipofika nikakuta mtu analia. Baadaye nilipouliza nikaambiwa huyo kijana aliyekuja mbele yangu amefariki. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu hata dakika yake ya mwisho alimkumbuka Mungu. Hiyo nayo ni ishara nzuri kwamba amemaliza safari yake salama. Biblia inasema tumewekewa mipaka ambayo hatuwezi kuvuka. Kwa hiyo mpaka wake ulikuwa hapo, asingeweza kuvuka. Naomba pole wazazi, naomba pole waombolezaji wote, kuwawakilisha wale wapendwa ambao tunaabudu nao.
Asante. Karibu baba. Asante. Basi kwa muda huu baba nakabidhi kijiti kwako. Amina.
Amen.
Asante.
Basi hapa mwisho huku mbele wako watumishi wa Bwana ambao tumesaidiana kwenye kazi ya Mungu mahali hapa. Naomba nichukue nafasi kumwinua mwinjilisti Mwakilenge kutokea usharika wa Temeke, naomba upunge mkono. Tumuinue mwinjilisti kutokea usharika wetu wa Majohe, naomba apunge mkono. Lakini mahali hapa yuko mwenyekiti wa usharika wetu wa Makoka, naomba anyanyuke apunge mkono. Amen. Na mahali hapa yuko mjumbe wa halmashauri kuu ya kanisa, naomba asimame. Basi wa Mburahati, karibuni sana, karibuni sana. Iko harufu inatoka huko nje, si hapa ndani. Nyumba ya pili kulia kwangu wanatengeneza vyakula vya kuku, ndio maana mnasikia harufu mbaya ikiwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Samahani kwa tukio hili, liko nje ya uwezo wetu. Amen, amen. Basi naamini tunaelekea mwisho, tunaelekea mwisho. Tutaiombea sadaka yetu. Baada ya kuiombea sadaka nzuri, lakini tukishasema tuandike kitu kwa kiongozi kupitia makundi yetu, tungeandika hapa. Mtu kama hajaandika usimuombe, kama hujaandika uje, kama hajaandika. Baba anatukumbusha hapa kwamba huenda wakawa na wasi, huenda familia wakaja na wasifu. Sasa kama hawakuandika kuna wasifu, mimi naendelea na utaratibu, mimi naendelea na utaratibu. Mama, kuna wasifu, kuna mtu umeripoti, tumesahau. Ungeripoti, kila kitu kina utaratibu wake. Basi.
Jina la Bwana libarikiwe. Asante kwa nafasi hii ambayo nimepewa kuweza kueleza wasifu wa marehemu Jones Jacob Mwakabwala. Jones alizaliwa tarehe 23 Novemba mwaka 1994 hapa Dar es Salaam. Elimu, alianza elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Mlimani Primary 2001 na kumaliza 2007. Hiyo ni elimu yake ya msingi.
Na elimu ya sekondari alianza mwaka 2009 mpaka 2012 katika shule ya sekondari Majinjumele iliyopo Mbeya, wilaya ya Kyela. Na kikazi marehemu alikuwa akifanya shughuli za ujasiriamali, alikuwa mwajiriwa, alikuwa akifanya kazi kwenye makampuni mbalimbali mpaka umauti ulipomkuta tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2025. Bwana Yesu asifiwe.